Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Wa zile dhambi tulizozitenda. Lakini pia ndugu zangu, tunapotenda dhambi tutambue kwamba dhambi ni kama ugonjwa wa ngozi, ukoma. Unaharibu mwili kiasi kwamba unafikia kuharibu hata sura ya Mungu ndani mwetu. Na zamani za kale tuliambiwa katika Agano la Kale, waliokuwa na ukoma wakipona wanaenda kujionyesha kwa kuhani, kwa padri, kwa siku za leo, kwamba wamepona, hawana ukoma tena, wanaweza wakarudishwa kwenye jamii kukaa na watu. Nasi tumekuja leo na dhambi zetu kama ugonjwa. Tunamwendea padri na kumwambia tuko tayari, dhambi zetu hizi tunaziacha hapa. Na padri ni kama daraja linalounganisha Mungu na watu wake. Lazima upitie hapo, kwa sababu tunasimama katika nafasi ya Kristo. Tunasimama actually persona Christi. Kristo mwenyewe ndiyo njia. Kama unataka kwenda kwa Baba lazima upitie kwake. Na mitume, mapadri wa leo wanasimama kwa nafasi hiyo. Basi ndugu zangu, nitaomba msimame tena tuendelee na ibada yetu. Ndugu zangu, Mungu anatuita tuache njia za dhambi na kurudi kwake. Basi tumuombe neema ya kutubu kweli makosa yetu katika ukweli. Baba mwenye huruma na Mungu mpole kuliko wote, unataka mkosefu aishi wala asife katika dhambi. Utusaidie sisi watu wako tuache makosa yetu na kukugeukia wewe peke yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa tutasikiliza neno. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipanda mashua, akavuka ziwa na kufika katika mji wake. Hapo watu walimletea mtu mmoja aliyepooza mwili, amelazwa juu ya kitanda. Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Jipe moyo mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Baadhi ya walimu wa sheria wakaanza kufikiri, mtu huyu anamkufuru Mungu. Yesu aliyejua mawazo yao akasema, kwa nini mnawaza mabaya mioyoni mwenu? Ni lipi lililo rahisi zaidi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema simama utembee? Basi nataka mjue kwamba Mwana wa mtu anao uwezo wa kusamehe watu dhambi duniani. Hapo akamwambia huyo mtu aliyepooza, inuka, chukua kitanda chako, uende nyumbani kwako. Huyo mtu aliyekuwa amepooza akainuka, akaenda nyumbani kwake. Watu wote katika ule umati walipoona hayo walishangaa na kuogopa, wakamtukuza Mungu aliyewapa binadamu uwezo wa namna hiyo. Hilo ndilo neno la Mungu. Tuketi tafadhali. Ndugu wapendwa, katika somo hili tunamuona Yesu anayerudi katika mji wake. Na anaporudi kuna marafiki, ndugu Wanaomleta mwenzao ambaye hawezi, amepooza, mwili wake huwezi kufanya kazi yoyote, lakini yeye mwenyewe hawezi kujifikisha kwa Yesu. Wanampeleka kwa Yesu, na Yesu alipomuona, maneno ya kwanza aliyomwambia, jipe moyo mwanangu, na akaongeza, umesamehewa dhambi zako. Natamani niwaambie nyinyi mahujaji mliopo hapa leo, jipeni moyo ndugu zangu, mmesamehewa dhambi zenu kama tutaziungama kweli kweli. Mwambie ndugu yako, jipe moyo ndugu yangu, utasamehewa dhambi zako. Watu waliokuwepo hapo Yesu aliposema hivyo walishangaa na wakaanza kusema anakufuru. Kwa nini? Kwa sababu walijua ni Mungu peke yake anaweza kusamehe dhambi. Tusiwaelewe vibaya hawa watu, kwa sababu hata sisi mara nyingi tunashindwa kwenda kwenye kitubio na kusema padri hawezi kusamehe dhambi zetu. Kweli sio padri anasamehe, ni Mungu mwenyewe kupitia huduma ya padri. Wengine wanashindwa kwenda kwa padri kwa sababu wanajua ni binadamu, ana madhaifu yake, hawezi. Lakini leo nataka niwahakikishie kwamba hawa ni mawakili wa Kristo, na Yesu alipotaka watu hawa wajue na kuelewa kwamba kweli ana uwezo huo, akamwambia mtu huyu, inuka utembee. Na mtu huyu akainuka akaanza kutembea. Watu hawa wakajua kwamba kweli huyu naye ana uwezo wa kusimama, wa kusamehe dhambi na kuponya. Lakini tutambue kwamba Yesu hatuponyi, sisi wote ni wagonjwa. Kila mmoja wetu kwa namna moja ama nyingine ni mgonjwa, na ni wagonjwa wa dhambi zetu, mwili na nafsi. Na Yesu anamponya kwanza roho yake, baadaye anaponya mwili. Ana uwezo wa kuponya mwili na ana uwezo wa kuponya roho na kusamehe dhambi. Kwa hiyo tuwe na matumaini hayo kwamba lazima Yesu anaweza, na kupitia mapadri hawa anaweza akatuponya. Nimesema dhambi ni kama ugonjwa wa ngozi. Leo tumekuja na tumeisikia hii sauti yake, usiogope. Kuna watu wengi wako kama huyu mtu aliyepooza, wanashindwa kusonga mbele kwa sababu ya makosa walioyafanya. Unamkuta mtu ambaye alikuwa mzima kabisa, anafanya kazi vizuri, lakini anakuwa kama hayupo, na watu wanashangaa amekuwaje? Ana mawazo mengi, makosa aliyoyafanya, mizigo aliyonayo, na anaweka ndani ya moyo wake, hawezi kufanya tena kitu chochote. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya na vinatuumiza kweli kweli, ni mizigo ambayo inatufanya tusisonge mbele katika imani yetu. Yesu anatuambia leo, msiogope, muilete kwangu. Kila mmoja wetu awe na matumaini hayo kwamba Kristo leo anataka akuponye. Unasubiri nini kwenda? Kama nilivyosema mwanzo, tuchukue mfano wa mtoto mwana mpotevu. Alipogundua makosa yake, hana tena kimbilio lolote, hajui tena afanye nini. Akasema, nitasimama, nitakwenda kwa baba yangu na kumlilia. Kila mmoja wetu ajiambie hivyo, twende kwenye kitubio, tukamwambie padri makosa yetu, naye aweze kutuondolea dhambi kwa huduma aliyopewa na huduma ya kanisa hiyo, na tuweze kuwa watu wapya. Baada ya kuambiwa hivyo, ya kusamehewa dhambi zetu, tuchukue uamuzi sasa wa kuishi maisha mapya, maisha yasiyo na mizigo, maisha ambayo ni mepesi. Kila mmoja wetu ni waliki achukue wajibu huo, na basi katika matumaini tuliyo nayo tuseme kila kitu, usiende kusema uongo. Wale ambao ni mbuzi tuliokata kamba, basi twende tukaseme kwa padri tumekata kamba Na tunataka turudi zizini. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame. Tufikirie sasa wema wa Mungu Baba yetu na tukiri dhambi zetu ili tuweze kupewa msamaha kwa huruma yake. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Kristo Mwokozi wetu ndiye hutuombea kwa Baba. Kwa unyenyekevu tumuombe atusamehe dhambi zetu na kututakasa na kila uovu. E Bwana Yesu Kristo, ulitumwa kuwatangazia masikini habari njema na kuwaponya wanaotubu dhambi zao. E Bwana, utuhurumie. Ulikuja kuwaita wakosefu, sio wenye haki. E Bwana, utuhurumie. Ulimsamehe dhambi nyingi yule mwanamke aliyekuonyesha upendo mkubwa. E Bwana, utuhurumie. Ulikuwa rafiki wa watoza ushuru na watenda dhambi. E Bwana, utuhurumie. Ulimfanya Zakayo atubu na kuanza maisha mapya. E Bwana, utuhurumie. Ulimwahidia mahali pema mwizi aliyetubu. E Bwana, utuhurumie. Unayeketi kuume kwa Baba ukituombea, E Bwana, utuhurumie. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. E Mungu Mwenyezi, utusaidie kushinda udhaifu wetu, twakuomba. Utuponyeshe kwa nguvu zako, nasi tutafurahia kuishi maisha ya kupendezayo wewe, Baba yetu uliye mwema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa umefika muda wa kwenda kufanya kitubio, kila mtu anayetaka. Mapadri watakuwepo maeneo haya. Nenda kwa padri utakayeona anaweza kuungamisha, na baadaye tutarudi hapa kumalizia ibada hii. Tumsifu Yesu Kristo.